Down low, ama huenda ndio kipindi ambacho tumejua.
Of course Rajabu sijamjua hivi karibuni, nimemjua siku nyingi sana, lakini nilikuwa namchukulia kama mwanamuziki tu, kama watu wengine wanaweza kumchukulia mwanamuziki, shabiki wa kawaida, nini vitu kama hivyo. Lakini kwa mimi imeniendea tofauti, kwa sababu kuja kugundua kwamba Rajabu alikuwa ananiadmire siku nyingi, tukawa marafiki, lakini katika kumbukumbu zangu na vitu ambavyo nimevipitia na vitu vingi, niliamini kwamba Rajabu alikuwa labda hawezi kuniambia, umeelewa? Labda kuna situation hapo katikati, kuna vitu ambavyo vimekuwa hivi na hivi na hivi, hawezi kuniambia, hawezi kunitamkia. Lakini alikuja kunitamkia mimi niko kwenye wakati mgumu sana na mtu niliokuwa niko naye. Kwa hiyo tukajikuta tunakuwa marafiki. Unajua kuna mtu anaweza akakuapproach Zamaradi, lakini wewe ukawa like yeye mwenyewe aliyokuapproach anajua kabisa kwamba labda hatuwezi kuwa, au mimi binafsi siwezi kuwa naye au hivi na hivi, lakini ikatokea ikaja ikawa ndio kitu ambacho kimetokea mimi na Rajab.
So alikuwa approach akiwa hajiamini, ama is that what you mean?
Siwezi kusema kwamba alikuwa hajiamini, lakini pia unajua mtu unapomuona mtu yuko kwenye relationship ya deep, umeelewa kusamea, of course nilikuwa niko relationship ambayo iko ime you know, yes.
Ambao tutarudi huko baadaye.
Kwa hiyo mtu mwenye akili zake sio rahisi hata kama anakutongoza akakuambia like hey, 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 hata kwa taratibu, nakupenda, napenda ulivyo hivyo hivyo, kama marafiki, like marafiki tu.
Kwa hiyo uhusiano rasmi ulianza lini?
Tuna mwezi na wiki mbili sasa.
Mwezi na wiki mbili. And what's your plan?
Mwezi na wiki mbili.
Labda mna have fun, mko kwenye serious relationship kwa sababu
Mimi sijawahi kuwa hapana na mapenzi. Sijawahi kuwa hapana na mapenzi. Alafu kitu kimoja ambacho kitu mimi ni na ambacho najiogopaga.
Kwa hiyo ni watu ambao mko serious kabisa.
Mimi na maamuzi magumu sana. Mimi natakaga watu wanione Jackline Wolper kwa sababu mimi sitakaga kuigiza, na hasa kwenye swala la mapenzi sitaki kuigiza.
Kwa hiyo mko serious na plan zenu ni kuwa na familia pamoja hivyo, as you're saying kwamba
Familia hiyo inakuja kwa sababu nilikuwa na mtu ambaye nilikuwa naamini kwamba atakuwa mume wangu, na pete na kidole nimempa, lakini haikuwa hivyo. Kwa hiyo hilo swala la familia linakuja, ila kuhusu yani kwamba Rajabu, kumuongelea Rajabu ni kitu ambacho kiko serious, sio maigizo. Unajua kuna watu wengine wanaweza kaingiza, he, huyo chokora sijui ameimba nyimbo mbili. Sasa nyimbo mbili za nini? Hasa kama nimeweza kuwa na mtu ambaye ni karakta yangu sijui ni type yangu vyovyote vile, alafu amenitenda kitu ambacho sitoweza kusahau katika maisha yangu, alafu eti kwamba unakuja kuniambia kwamba mtu ana nyimbo mbili eti nisimpende, au sijui ana nyimbo mbili sijui ni underground Zamaradi. Naweza hata nikawa na mtu anaendesha bodaboda, au anaweza sijui akawa mfagia hoteli, sijui amfagia nini, lakini mimi kama mimi nikambadilisha na akawa mwanaume wangu. Kwa sababu ninachokihitaji mimi sihitaji pesa. Mimi ni mpiga kazi, mimi nafanya kazi, na ndio maana mwanzo nimeanza like na nafanya promotion, napata hela yangu, nafanya kitu gani, napata hela yangu, sio kutegemea mtu.
Na okay, kabla hatujaenda kwa mwanaume ambaye alikuwa naye, kwa sababu nakumbuka ulikuwa engaged kabisa, ulivalishwa pete kwa maana ulichumbiwa na habari ilikuwa ni kwamba unaenda kuolewa na huyo mwanaume.
Yeah. Yes. Na goti nikapigiwa. Yeah.
Tutakuja huko, lakini tukiwa tunamalizia tu kwa Harmonize, kama kutakuwa na habari tutarudi tena baadaye. Harmonize yuko chini ya WCB Wasafi na yuko chini ya Diamond Platnumz ambaye ni kama bosi wake, ndio mtu ambaye alimtoa kwa namna moja ama nyingine, pamoja na kwamba ana managers wengine.
Yeah.
Ulishawahi kutoka na Diamond ambaye nakumbuka katika watu wa mwanzo mwanzo kutoka na Diamond, wewe ulikuwa ni mmoja wapo, na yeye mwenyewe ameshakiri. Lakini kwa sasa hivi umekuja unatoka tena na Harmonize. Natamani kujua kwa upande wa Diamond anaichukuliaje hii, na kwa upande wa Harmonize aliichukuliaje hii, na kwa upande wako wewe how do you feel?
Okay. Oh my God. Oh, Diamond, rafiki yangu sana. Ni mtu ambaye nategemea hata kuja kufanya naye filamu. Unajua unaweza ukawa una rafiki afu sio mshikaji.
Lakini unaweza ukawa na rafiki afu ni mshikaji wako kwamba oya, tufanye nini, tufanyaje, iko hivi, iko vile, iko vile. Diamond ni rafiki yangu sana, ambapo watu mashabiki zetu wanaweza wasielewe, lakini ni mshikaji wangu sana.
Kwa hiyo ilikuwaje?
Lakini sasa hivi ni baba mkwe wangu.
Ulichukuliaje?
Kitu kimoja ambacho naweza nikamwongelea Rajabu Raji, ana hofu ya Mungu, cha kwanza. Cha pili ni mtu ambaye ana heshima sana. Cha tatu ni mtu ambaye hawezi kufanya maamuzi aidha ya kipumbavu au ya ukweli bila kuomba ushauri au kitu kama hicho. Kwa katika maamuzi yake haya ya kuteseka na kumpenda Jackline Wolper, alipitia kwanza kwa kaka yake, bosi wake, pacha wake, kwa sababu unajua maskini wamekuwa kama mapacha, wanapendana, ni marafiki, ni mtu na bosi wake, ni kakake. Alipita kwa kaka yake na kuomba ushauri na kupewa go ahead. Kwa hiyo hii baraka zimetoka kwa baba mkwe wangu Nasib. Mimi simuiti Diamond, namuita Nasibu. Yeah, namuita Nasibu baba mkwe wangu. Kwa sasa hivi ni baba mkwe wangu. Kwa hiyo namrespect as baba mkwe. Hivyo vitu vingine vingine tuachane navyo, unajua life is too short. Wako ananiambia like nielewe, nijue ni jinsi gani naishi naye. Lakini nilikuwa siko tayari. Nishaingia kwenye mapenzi zama.
Sababu ya kuachana wewe amekuumiza, labda ameamua kurudi kwa mkewe or something. Hiyo ni reason mojawapo.
Mimi sitaki kuongelea kitu.
Lakini ndio sababu ya nyinyi kuachana, kwamba amerudi kwa mkewe.
Nikianza kuongelea itakuwa story ndefu sana. Afu mimi sijataka like kuongelea yani hiyo story yetu, lakini jua tu kwamba ameniumiza.
Okay, turudi kwenye
Ameniumiza sana sababu ni mtu ambaye nilimwamini sana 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 sana. Alafu katika kumwamini niligombana na watu wengi sana, kwa sababu hao watu walikuwa wananiletea maneno, wananiambia mambo yake yote nini, kila kitu anachofanya, lakini mimi ndo nilikuwa wa kwanza kurudisha maneno kwake kwamba mtu fulani ameniambia hivi, ameniambia hivi. Lakini mwisho wa siku akawa nimetoka naye hapa, tumeenda South Africa.
Kuishi ikawaje?
Tulipokuwa tumeenda South Africa, nilienda kwa ajili ya kusoma. Nakumbuka ilikuwa mwezi wa 12. Tulienda South Africa kusoma. Yani akaniambia kwamba ameshalipa kila kitu nini, ameninunulia gari ya kwenda shule. Nilikuwa napenda Evoque. Hivyo akawa ameniambia kila kitu, nimemuelewa kwa sababu ni mchumba wangu, nishampeleka nyumbani hivyo. Nikaenda mpaka South Africa. Zama nimekaa almost miezi mitatu. Mimi sitakuelezea, lakini unajua mashabiki wangu pia wanatakiwa wajue hivyo. Lakini kiukweli kwa tulivyoenda South Africa miezi mitatu nimekaa sikusoma. Lakini wazazi wangu wakawa wanajua mimi nasoma. Ila lazima nimstiri mchumba wangu. Siwezi kusema kwa wazazi wangu, sababu wazazi wangu hasa mamangu alikuwa anampenda sana. Babangu alikuwa hakubaliani na swala la mimi kwenda kusoma. Alikuwa anasema kwamba kama mtoto wangu unamchukua anaacha kazi yake anaenda kusoma, basi muoe kila kitu, mradi umeshakuja, Kwa sababu mimi alivyonivalisha engagement, mzazi wangu akasema kwamba sisi hatujawahi kuwa katika tamaduni zetu, hatujawahi kuwa na eti unavalishwa engagement sisi hatuoni machoni mwetu. Kwa hiyo aka-arrange, akamwandaa kaka yake, akaja kutoka Kongo, tukaenda tukafanya engagement mbele ya wazazi wangu. Ile engagement ikakubalika, wakaongea mahari, wakaongea kila kitu, wakawa wamekubaliana, wakasema baada ya mwezi tutaleta mahari, kila kitu. Baada ya pale, kwa hiyo babangu akasema kwamba kama unataka kumchukua mtoto wangu lazima umuoe, malize kila kitu ndo umchukue uende akasome. Kwa sababu hapa anafanya kazi zake, anafanya mambo yake, ukampeleka huko shule, unajua babangu kidogo alikuwa straight, lakini mamangu alikuwa anampenda sana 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 sana, yani alikuwa anampenda mno. Kwa mama akawa na nguvu zaidi, kakubali. Nikaenda South Africa, nilikuwa nakaa Mbezi Beach, nikaacha houseboy wangu ambaye ni mlinzi, nikamwacha house girl na mdogo wangu mmoja hivi ambaye anasoma, ambaye sio ndugu yangu lakini ni mdogo ambaye amekuwa kama mdogo wangu. Basi nikatoka, lakini yule mdogo wangu alikuwa hataki ile kitu, ila siwezi kumuelewa wala siwezi kumuelewa mtu yoyote. Nilikuwa namsikiliza sana mchumba wangu. Tumeenda South Africa zama, nimekaa miezi 3. Mimi nikawa kama mke yani wa ndani. Napika kila kitu kwa sababu ni kitu ambacho napenda. Napenda kupika, napenda yani ni kitu yani nafanya vitu like kama mke wa mtu, unajua, kwa sababu hivyo sitaki kuongelea sana, lakini ile miezi yote sikuwahi kusoma wala sikuwahi kwenda shule. Lakini kuficha aibu ya mamangu nikawa namwambia mama nasoma, naenda shule na nini hivyo. Lakini baada ya hapo nikaona kwamba mambo hayaendi, kwa sababu kuna siku akanirudia, siku nimeenda saluni nikasikia kwamba mke wake yuko South Africa. Na yeye alikuwa ananiaga sana, anasafiri, anaweza kaniaga anasafiri siku 2, anasafiri siku 3, anasafiri hivyo. Lakini alikuwa anasafiri labda leo anarudi kesho nini hivyo. Nikamwambia nimesikia mwanamke wako yuko South Africa, mbona unanidanganya kwamba yuko Kongo? Akanambia sio kweli, yuko Kongo. Nikamwambia hapana, yuko South Africa, yuko South Beach, yuko hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Akanikatalia, akanidanganya kimapenzi, na mimi kwa kuwa najua kabisa kwamba huyu hivyo inabidi nimuelewe. Unajua kwenye mapenzi kitu kimoja ambacho sisi ndo maana wanawake tunasema kwamba wanawake sisi sijui ni wapofu nini. Naweza nikaamini hivyo kwa sababu the way alivyokuwa ananiambia na kuexplain, mimi nilikuwa siwezi kupinga. Unajua unaweza ukajua kabisa kwamba hili ni tatizo, lakini ukalikataa tatizo. Yaani unafunga macho, lakini tatizo unaliona, unafunga macho. Ndio kilikuwa kitu ambacho kilikuwa kinanitokea mimi. Kwa hiyo nikamkubalia, lakini Mungu kwa kuwa sijui ni alikuwa anataka kuniepusha au vipi. Next day alikuja amechelewa nyumbani, ambao ndio siku ambayo tulikuwa tumegombana sana. Aliniambia kwamba analala safari, alikuwa anaenda Port Elizabeth. Nikamwambia kwamba huwezi kulala, nimesikia story A B C D Z, huwezi kulala, nataka urudi nyumbani. Akajitahidi akarudi kwa saa 7 usiku. Nikawa mimi niko chumbani, yuko sebuleni, nikamkuta ana preview picha. Zile picha yuko yeye, mke wake na mtoto wake, kapiga selfie.
Ambazo zilikuwa ni mpya, yani ndio za kipindi hicho.
Yaani ndio nguo aliondoka nayo hiyo siku ambayo amenidanganya na safiri. Ndio nguo alionidanganya like anasafiri ya
Kwa hiyo ina maana kwamba alienda kwa mkewe na mtoto, amepiga picha ndio amerudi.
ambayo hakulala nyumbani. Basi kamkuta anaangalia zile picha, nikataka kumpora simu, nilipotaka kumpora simu akaniwahi.
Kwa nilivyompora simu aliponiwahi, nikamwelezea, nikamwambia nimeona picha, huwezi kunidanganya. Nimeona picha huko wewe, mtoto wako na mke wako. Hata mtoto wake namjua, afu nilikuwa namweka sana DP yangu ya WhatsApp kwa sababu ni mtu ambaye ashaniambia ameachana na mke wake. Kwa yule mtoto obvious ni wa kwangu. Nifika kule kwa kakangu, nikamkuta mke huyo mwanamke akataka kupiga picha na mimi, nikakataa, nikapiga mimi ndo nikapiga kupitia simu yangu. Kwa hiyo hapa nilikuwa na preview, sio nilikuwa naangalia, nilikuwa nafuta. Kwa pale kwa mapenzi huwezi kuamini, huwezi kujaja wala huwezi kufikiria kwamba huyu mtu anakudanganya. Huo ni ukweli. Yaani kwa mtu yoyote uko in love, mtu anakuambia kitu utakielewa cha mpenzi wako, huwezi kuelewa kingine, huwezi kuhisi kitu kingine. Ndo hali niliyokuwa nayo mimi. Kwa hiyo mimi nikamuelewa, nikaamini kwamba okay sawa. Na doubt, lakini sasa nitafanyaje? Niko kwenye mapenzi. Kuna pete alikuwa anavaa, sasa mimi nikawa naona wivu, nikamwambia hii pete mimi siitaki, nataka uiuze kwa sababu kama una mke una nini, kwa nini unavaa hii pete? Inawezekana hiyo pete labda ushapewa na mwanamke wako yoyote yule, mimi nataka uiuze. Kweli akaiuzaga. Umeona? Kwa hiyo akawa yuko empty ana pete. Kaniambia unajua baby, nishazoea kuvaa pete. Kwa hiyo mimi ile pete nilivyoiona rafiki yangu kwenye gari yake alivyokuja kunichukua airport, nikaivaa. Nikamuelewa. Kesho yake kweli nikawa namuona hana pete tena. Lakini kuna siku nyingine Mungu alivyokuwa ajabu, akarudi tena na ile pete ile ile. Na ile pete mimi nilipiga picha pasipo yeye kujua. Akarudi na pete ile ile.
Kwa hiyo ina maana
Akajitetea vingine tena. Amejitetea vingine, akaona kwamba mimi nikamwambia kwamba nachukua vitu vyangu narudi, naondoka, wewe bado uko na mke wako. Na nimeambiwa kwamba mke wako yuko hapa South Africa, afu wewe ulinidanganya kwamba hayuko South Africa, yuko Congo. Kwa nini unanidanganya? Kwa hiyo mimi nikawa nimechukua mizigo yangu nini naondoka, ndo akanitupia ile pete kitandani. Tupia ile pete kitandani, like fanya unachotaka, kaitupe chooni, kaitupe popote, hii pete sio ya ndoa, hii pete ya mtu fulani hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo vitu kama hivyo, mimi Zama nikiongelea vitu vingi sana nitakuwa like namdhalilisha kwa sababu kanifanyia vitu vingi.
Ambazo walikuwa wanakupiga kwa makubaliano yenu.
Sio kwa makubaliano yangu. Zama, naamini either ukubali, wakatae, wakubali, mimi ni msichana ambaye Bongo Movie najistiri kwa picha, kwa nguo za kujistiri, like sijawahi kuvaa kimini cha ajabu mbele za watu.
Kwa hizo picha ulizionaje ama ilikuwaje?
Kwa hiyo ilikuwa sio rahisi. Kuna siku ambayo nikiongelea nimezionaje au ni kwa sababu gani nimeziona, nitakuwa namdhalilisha kwa sababu kuna kitu kibaya alikifanya, ndio nikachukua simu yake.
Hiyo ni daa sasa.
Dar es Salaam. Yes, bado hata sijafikiria kwenda South Africa, sijafikiria kabisa. Kwa hiyo nimekutana na hilo tatizo. Nikawa sasa namkwepa, nisitaki like sitaki, nimekutana na tatizo lingine. Kwa hiyo nikawa yani namkwepa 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 namkwepa. Kwa hiyo nilipokuwa namkwepa nikawa na stress, nikawa nalewa sana. Yaani mimi sijai kulewa kuzima, inazima nini na nini. Kwa hiyo siku ambayo nimelewa sana nimezima, akaambiwa nilipo, location nilipo, nilikuwa mimi niko mimi, dada yangu mmoja na mdogo wangu mmoja. Ika kweli nimelewa, yani niko nimechanganyikiwa, yani siko mimi, yani mimi sio mimi, nilikuwa nimelewa sana. Kwa hiyo kilichotokea, akaja akanichukua pale. Amechukua pale, amenipeleka nyumbani. Kwa sababu kitu ambacho kilichonifanya nijue ni hiyo siku baada ya kuona video, sababu niliona video wiki 3 mbele. Nilivyokuja kugundua hiyo siku ni nguo na nywele, nilikuwa nimesuka rasta. Yeah. Basi. Nikaona ile video. Nilipanic. Nilikaa chini
Kwa hiyo ina maana alikuvua nguo.
kama nusu saa. Amenivua nguo zote, nimekaa kwenye kitanda chake. Yeah, nimekaa kwenye kitanda chake. Niko uchi wa mnyama. Kote nimelewa. Uone hata macho yangu ni kwamba nimelewa, sijui chochote kinachofanyika. Nikakuta ile video. Nikamweka chini, nikamwambia Putin, listen. Naamini kwamba ustaarabu wangu ndio umenifanya mimi unitake uwe na mimi mpaka leo, mpaka uniengage. Hujawahi kuona picha yangu ya uchi, hujawahi kuona kitu chochote kibaya kutoka kwangu. Lakini umenichukua hii. Kwa sababu gani umechukua? Kitu alichojitetea, alitetea kitu cha kipuuzi sana. Lakini nilikuwa kwenye mapenzi na simu nimeshaikamata.
Nilichokuwa natakiwa kukifanya ni kufuta. Kwa alichoniambia yeye like, baby, tuko tunagombana nikajua ulivyonifumania utaniacha. Kwa hiyo nimechukua hii video kwa ajili ya kufanyia, unajua wale wanaume wanachokifanya wakiwa wanaona picha ya mtu anayempenda nini na nini. Kwa hiyo ndo akanidanganya kwa staili hiyo.
You mean masturbation ama?
Yes. Alichoniambia. Kwa hiyo mimi nikaelewa kwa shingo upande, lakini nikajua kwamba kakosea hivyo, lakini sikuwahi kufikiria kwamba anaweza labda akasema kwa hii video labda kanichukua kwa ajili sijui ya kufanyaje kufanyaje. Sikuwahi, kwa sababu ni mwanaume ambaye alikuwa na show ananipenda sana, na niliamini kwamba akawa no, tulifuta.
Kwa hiyo akawa amebaki nazo. Kwa hiyo mlizifuta.
Yes, nikamwambia wewe una simu 4, una laptop, una hii diski ya kuweka nini inaitwa hii ya kuweka vitu, ya kuhifadhi vitu. Sio kuta nimeona huku kumbe unakula unakula unakula. Akanambia come on, wewe ni mwanamke ninayekupenda. Mimi siwezi kufanya kitu kama hicho. Kwa hiyo akaniaminisha, tukawa tumefuta pale pale. Lakini cha ajabu, kitu ambacho kimekuja kunishangaza ninavyoongea hapa ni kama 2 weeks, yes. Yeah, 2 weeks. Akaja akanambia kitu nitakachokufanya baada ya kugundua kabisa kwamba mimi labda siko naye na siwezi tena kuwa naye. Akanambia kitu nitakachokufanya, Watanzania watafunga macho. Message zote ninazo. Na message na voice note zote sijafuta, ambazo nimeshazipeleka kwa mwanasheria wangu, nimeshaandikisha kila kitu kila kitu. Akanambia kitu nitakachokifanya, Watanzania wote watafunga macho na hautoamini nitakachokufanya. Nikamwambia kwani siamini wakati nimeshaona ulinichukua video za uchi? Akaniambia kumbe ndio hicho tu unachokifahamu.
Kwa hiyo ina maana kuna zaidi.
Kwa hiyo kuna zaidi. Sasa sijui zaidi nini. Sijawahi kufanya uhalifu kwake, sijawahi kufanya kitu chochote tofauti. Of course najua ni hiyo tu.
Na what if akizitoa, wewe ni hatua gani ambayo utachukua au umejipanga kuchukua hatua gani? Ni kitu ambacho utaamua tu kukiacha ama itakuwaje?